Karibu Gilly Bonny Online TV. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike. Aliyekuwa katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Dkt. Willibrod Slaa ameajiriwa katika duka kubwa la bidhaa za majumbani, yani supermarket la Costco lililoko Oakville, Toronto nchini Canada, imebainika. Dkt. Slaa kwa sasa anaishi nchini Canada alikokwenda kwa masomo tangu alipotangaza kuachana na siasa, ilikuwa ni Septemba 1, 2015. Kwa muda wa wiki kadhaa zimeibuka taarifa katika mitandao ya kijamii kuwa mbunge huyo wa zamani wa Karatu amemaliza masomo yake na sasa anafanya kazi katika moja ya maduka makubwa ya bidhaa mbalimbali nchini humo. Supermarket ya Costco anayofanya kazi Dr. Slaa akihudumu kama mshauri wa mauzo, yani sales advisor, akilipwa dola za Marekani 10, zaidi ya shilingi 20,000 kwa sasa. Ina hadhi kama Nakumatt, Shoppers, Imalaseko, Game na maduka mengine makubwa hapa nchini. Akizungumza na gazeti la Mtanzania jana kwa simu katika mahojiano maalum, Dr. Slaa amesema kuwa kwa sasa anaishi kwa kazi ya mikono yake, kwani ili aweze kuishi anahitaji kufanya kazi zaidi ya 2 hadi 4 kwa siku. Nipo nafuatilia matukio Mutukula. Ziara ya Dr. Rais John Magufuli jana. Siku zote nimesema ninaishi kwa jasho na kazi ya mikono yangu. Canada, ili uishi vizuri unahitaji kazi zaidi ya 2 au 3 mpaka 4. Hayo nimeweka wazi, sijui jambo jipya kama mtu alikuwa hafuatilii. Mimi ninafanya kazi kama sales advisor baada ya kumaliza masomo yangu, hasa interpersonal communication Costco. Ninakofanya kazi ina members wanachama 10,000 kwa siku, wanaofika warehouse ni kati ya 5,000 hadi 7,000, amesema Dr. Slaa. Mbali na hilo, amesema kuwa pia anafanya kazi nyingine ikiwa ni pamoja na ushauri, yani consultants. Amesema kila mara amekuwa akiwataka Watanzania na vijana wafanye kazi, kwani fedha haziji kwa kukesha kwenye mtandao wala propaganda. Kanada ni kazi. Profesa wa chuo kikuu anafanya kazi ya Aba. Sijui kama Aba inafahamika Tanzania. Ni dereva taksi kwa kutumia gari lake binafsi. Ofisa wa serikali usiku anaosha vyombo hotelini. Ndio maana familia ina magari mawili au zaidi, TV, nyumba ya kisasa, chakula cha kisasa. Wanatekeleza sera ya hapa kazi tu kwa matendo. Nadhani nimekupa taarifa za kutosha, ikiwa ni pamoja na kujibu propaganda kuwa nilihongwa mabilioni. Niwahakikishie tena, wakati wa kusoma nilikuwa na scholarship tangu nianze kazi, ninaishi kwa jasho la mikono yangu. Mke wangu yeye ameingia chuo kikuu cha York baada ya diploma yake na bado anapata scholarship. Ndio maana tuna uwezo wa kuwa na magari mawili aina ya Jeep na Dodge. Ukifanya kazi utaishi vizuri. Hii ni pamoja na kugharamiwa bima ya afya, yani health insurance, watoto kusomeshwa na serikali ya Canada, amesema Dr. Slaa. Mei mwaka huu Dr. Slaa alisema hana mpango wa kurudi nchini kwa sasa na kwamba taarifa zinazosambazwa kwenye mitandao ya kijamii hazina ukweli wowote. Akizungumza na gazeti la Mtanzania kwa njia ya simu wakati huo, Dr. Slaa alisema pamoja na kumaliza masomo yake anatafakari uamuzi wa kurudi nchini ama la. Hata hivyo, Dr. Slaa ambaye alipata kuwa mbunge wa Karatu kwa vipindi vitatu mfululizo hakuweza kuainisha mazingira anayofanya aondoke nchini na kwenda kuishi ughaibuni. Septemba 2015, wakati wa uchaguzi mkuu, Dr. Slaa alijiweka kando na siasa kwa kile alichoeleza kutofautiana na viongozi wenzake ndani ya chama chake juu ya masharti ya kumpokea aliyekuwa mgombea urais wa Umoja wa Katiba ya Wananchi Ukawa Edward Lowassa. Sina tabia ya kuyumbishwa, sina chuki na mtu yoyote, sipendi siasa za udanganyifu na propaganda. Nimeachana na siasa tangu Julai 28, 2015 baada ya kuona misingi ya chama niliyoshiriki kukijenga imepotoshwa, alisema Dr. Slaa siku alipotangaza kuachana na siasa. Alisema sharti la kwanza ambalo alitaka Chadema izingatie ni kiongozi huyo wa zamani ndani ya CCM kujisafisha dhidi ya tuhuma ya kashfa ya sakata la kampuni ya kufua umeme ya Richmond aliyohusishwa nayo akiwa waziri mkuu. Kwa stori nyingine nzuri zaidi ya hizi, hakikisha kwamba unabofya kitufe cha subscribe, una like na kucomment kwenye channel yetu.